Ni siku ya Jumatatu ya tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2017 na kukaribisha tena hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Na leo tukiwa na magazeti ya michezo pamoja na hard news. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Gazeti la Habari Leo ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema kilichomponza bosi Tanesco kupandisha bei ya umeme bila kumshirikisha waziri, lakini pia kuwakamua maskini fedha kujilipa bonus. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo inasema hatua ya shirika la umeme kupandisha bei ya umeme bila kushirikisha mamlaka nyingine za serikali zimemgharimu mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Felchesmi Mramba, ambaye jana amefutwa kazi na Rais John Magufuli. Kabla ya kutengua uteuzi wa Mramba, Rais Magufuli ambaye jana alisali mjini Bukoba katika kanisa la Bikira Maria Mama Mwenye Huruma la mjini Bukoba, alisema Tanesco haikumshirikisha yeye, makamu wa rais, waziri mkuu na waziri mwenye dhamana ya masuala ya nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo. EWURA juzi ilitangaza kupandisha bei ya umeme kwa asilimia 8.5 baada ya Tanesco kuomba gharama zipande kwa asilimia 18.19, lakini hatua hiyo ilisitishwa na Profesa Muhongo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema mashehe maaskofu watoa dira 2017, wataka sera ya viwanda, viongozi waombewe, wataka tembo wa dawa za kulevya washughulikiwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema mkuu wa wilaya Kilosa amevitaja vijiji chonganishi katika mapigano ya wakulima na wafugaji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia serikali inafanya mazungumzo na taasisi za kifedha ili iweze kukopeshwa fedha kutekeleza bajeti. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 27. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga leo watakuwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kuminyana na Jamhuri ya Ukwe katika Kombe la Mapinduzi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Vigogo Escrow waipa mtihani Korti Mafisadi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema ikiwa ni takriban miezi 6 tangu kuanzishwa kwa division maalum ya mahakama ya rushwa na ufisadi katika Mahakama Kuu ya Tanzania, vigogo waliotuhumiwa kwa kashfa kubwa zilizotikisa nchi miaka ya nyuma likiwemo sakata la uchotaji wa fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow hawatashtakiwa katika mahakama hiyo, imefahamika. Division hiyo maarufu kwa jina la mahakama ya mafisadi ilianza kazi rasmi Julai 8 mwaka jana, ikiwa ni moja ya ahadi zilizoahidiwa na Rais John Magufuli katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka juzi. Wakati kukiwa na matarajio kwamba mahakama ya mafisadi itashughulikia na vigogo wanaodaiwa kushiriki katika kuihujumu nchi kupitia kashfa mbalimbali za kifisadi ikiwemo hiyo ya akaunti ya Tegeta Escrow, Nipashe imebaini divisheni hiyo nyeti ya mahakama kuu haitakuwa na meno dhidi yao. Chanzo cha gazeti la Nipashe kilieleza kuwa hata vigogo wanaodaiwa kutafuna mabilioni ya shilingi kupitia sakata linalochunguzwa la mkataba wa kampuni ya Lugumu Enterprises na jeshi la polisi nao hawatafikishwa mbele ya mahakama hiyo ikiwa watabainika kuhusika katika kashfa hiyo. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe katika mahojiano maalum na Nipashe wiki iliyopita alisema kisheria isingekuwa sahihi kuyachukua makosa yaliyotendwa zamani kuyapeleka mbele ya mahakama ya mafisadi. Ibara 13(6)(c) cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kinasema ni marufuku kwa mtu kuadhibiwa kwa sababu ya kitendo chochote ambacho alipokitenda hakikuwa na kosa chini ya sheria, na pia ni kwamba ni marufuku kwa adhabu kutolewa ambayo ni kubwa kuliko adhabu iliyokuwepo wakati kosa linalohusika lilipotendwa. Dr. Mwakyembe aliendelea kubainisha kwa sheria ya kuhujumu uchumi umefanywa marekebisho sio tu ya kupanua wigo wa makosa ya kusikilizwa na mahakama ya mafisadi kama vile utakatishaji fedha haramu, ugaidi, makosa ukiukaji sheria na uhifadhi wa maliasili, wanyama, misitu na hata kuongeza adhabu baadhi ya makosa. Alipoulizwa kwa nini kumekuwa na upungufu wa kesi katika mahakama ya mafisadi, Dr. Mwakyembe alisema ulipoandaliwa utaratibu wa kurekebisha sheria ya uhujumu uchumi ili kuanzisha divisheni hiyo ya mahakama kuu, matukio mengi ya rushwa, wizi, ujangili, ubadhirifu Nchini yalikuwa mabilioni ya fedha. Aliongeza ili mahakama mafisadi isiemewe na makosa madogo madogo bali makubwa machache yanayoathiri uwezo wa nchi kuhudumia wananchi wake ipasavyo, iliamuliwa kuweka kigezo cha makosa kuanzia shilingi bilioni 1 na kuendelea kushughulikiwa na mahakama hiyo maalum. Aliongeza ili mahakama mafisadi isiemewe na makosa madogo madogo bali makubwa machache yanayoathiri uwezo wa nchi kuhudumia wananchi wake ipasavyo, iliamuliwa kuweka kigezo cha makosa kuanzia shilingi bilioni 1 na kuendelea kushughulikiwa na mahakama hiyo maalum. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekosoa utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5 na kueleza kuwa nguvu kubwa inayoelekezwa katika kutumbua majipu kusahau. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekosoa utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5 na kueleza kuwa nguvu kubwa inayoelekezwa katika kutumbua majipu ni kusahau kuboresha maisha ya Watanzania. Hata hivyo, amempongeza Rais John Magufuli kwa jitihada za kupambana na ufisadi ambao unaendelea kupungua nchini siku hadi siku. Aliyesema hayo alipokuwa akiwahutubia wananchi wa Kijichi wilaya Temeke jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kampeni za uchaguzi mdogo wa udiwani kata ya Katani Kijichi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema kilichomponza bosi TANESCO Ikulu ya Shanghai iliyofichwa taarifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema mzee Ruksa hatarini kutinga mahakamani, na pia kuna habari inasema ajibu hatua na neema. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Rais amng'oa mramba TANESCO ni kutokana na kupandisha bei ya umeme, bosi wa EWURA hatihati hofu ya tanda. EWURA iliridhia maombi ya TANESCO kupandisha bei ya umeme kwa asilimia 8.5. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo katika gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine tukiangalia nasema wanafunzi elimu ya juu China wafunguka, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema baada ya serikali kutangaza kusitisha utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini China, hatimaye wanafunzi hao wamefunguka na kumwomba Rais Dr. John Magufuli kutengua uamuzi huo kwa sababu unawaathiri kimasomo. Wiki iliyopita Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu ya juu Profesa Simon Msanjila alisema amefikia uamuzi huo baada ya kupokea maelekezo kutoka ngazi za juu. Alisema maelekezo hayo yanahusu wanafunzi wanaosoma katika nchi za China, Algeria, wakiwemo waliojiunga na vyuo vikuu kwa mwaka wa masomo 2016 2017. Akizungumza na Mtanzania kutoka Beijing juzi, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanafunzi wa Tanzania wanaosoma China TASAFIKI Kasim Jape, ambaye anasoma chuo kikuu cha mawasiliano Beijing mwaka wa pili akichukua kozi ya uandishi wa habari za kimataifa, alisema uamuzi wa serikali utaathiri maelfu ya wanafunzi ambao wamekuwa wakitegemea fedha hizo kwa mahitaji mengi ya kila siku. Alisema uamuzi wa serikali kuwanyima fedha za mikopo na tiketi za ndege za kwenda na kurudi unapaswa kufikiriwa upya na Alisema uamuzi wa serikali kuwanyima fedha za mikopo na tiketi za ndege za kwenda na kurudi unapaswa kufikiriwa upya na mamlaka husika. Aliongezea kwa kusema amemwandikia barua balozi wa Tanzania nchini China Luteni Jenerali mstaafu Abdurrahmani Shimbo ili awasilishe bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania inasema waziri auawa kwa risasi Burundi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 26. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Yanga Azam dimbani Zanzibar leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani. Gazeti la Jambo Leo tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bei ya umeme ya mng'oa mkurugenzi TANESCO, Rais Magufuli atengua uteuzi wake, apinga bei mpya ya umeme, asema fedha zitapotea hata kanisani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele nasema tangazo la mali la mponza Zitto Kabwe, hatukuona haja kumpangia kazi kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine kwa sababu yeye alishatangaza kutotambua serikali hii na kusema kuwa hatoshirikiana nao. Sasa tunaanzia wapi kumwalika wakati alishaweka wazi msimamo wake, alihoji. Alitoa kauli hiyo wakati anajibu swali la mmoja wa waandishi wa habari aliyehoji sababu za Maalim Seif kutoonekana kwenye orodha ya wageni kwenye sherehe hizo za kitaifa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo linasema Gwajima ajipanga kumiliki treni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema serikali kuendeleza msako dhidi ya Boko Haram. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 24. Na habari ya michezo isemayo Lwandamina ahidi kazi kazi visiwani Zanzibar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi tukiliangalia kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema JPM amtimua bosi wa TANESCO kwa kuongeza bei ya umeme, awaweka kikaangoni vigogo waliotangaza bei mpya, asema bado kuna majipu na ataendelea kuyatumbua. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema mahakama iamuru serikali kurekebisha kifungu ya sheria ya mtandao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema viongozi wa dini waliombea taifa dhidi ya mambo 7, safari ya kujifunza kinachozuia Tazara. Lakini pia kuna habari inasema mzee wa upako atamba hakuna kumshinda vita ya maneno. Na pia kuna habari za kimataifa zisemazo hatimaye Rais Kabila akubali kukabidhi upinzani madaraka, waziri wa Burundi auawa kwa kupigwa risasi katika mkesha wa mwaka mpya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Vile vile tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema umeme waondoka na bosi TANESCO, Ngalamlagosi wa EWURA naye akalia kutikavu. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kinga ya pepo punda yaadimika ndani. Habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Lowassa asema ninafanya siasa za kimataifa, CCM haiwezi kuzuia mabadiliko. Lakini pia Zitto asema Magufuli afikirie upya kubana upinzani, karata ya kwanza mapinduzi. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa 24, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru kweli daima nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mkurugenzi TANESCO atumbuliwa, JPM asema gharama za umeme hazitapanda, ampongeza Profesa Muhongo kwa kuingilia kati, amteua msomi wa UDSM kumrithi Mramba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Dr. Tulia wataka wa Tanzania kuacha kutenda maovu. Lakini pia kuna habari inasema walioweka X kimakosa kutobomolewa nyumba zao, visiwa vyote Tanzania bara kupatiwa umeme. Lakini pia kuna habari inasema acheni kudai fidia mara mbili, asema RC Magangai, dawa washerehekea mwaka mpya kwa amani. Lakini pia kuna habari inasema kunguni wa watesa wagonjwa hospitali ya Mission Sikonge, Simba abadili gia angani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kupanda bei ya umeme, JPM amtumbua bosi TANESCO, ni mkurugenzi mtendaji amteua Dr. Tito Mwinuka kuwa kaimu mkurugenzi, asisitiza bei ya umeme haitapanda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema askofu asema busara za viongozi zitaepusha machafuko. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali kulipa deni walioathiriwa na wanyamapori. Lakini pia kuna habari inasema Tanzania yenye matokeo chanya inawezekana, asema Dr. Tulia. Zitto Kabwe avunja ukimya, ampongeza Rais Magufuli, ahoji utendaji wa serikali. Na habari nyingine ya michezo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira inasema Yanga waanza kujiuliza leo. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira na gazeti hili, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo tukianza na gazeti la Bingwa kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Msuva Tambwe Ngoma wapewa kapu Zenji. Ni habari hiyo kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Bingwa, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Pluijm rasmi Azam 100%. Ni habari hiyo ambayo inaendelea pia katika ukurasa wa pili. Omoge ikesha Yanga Zanzibar ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari za kimataifa zisemazo Mourinho asema hakuna mpango wa striker mpya hapa, Kinda Mfaransa watoa udenda Arsenal, lakini pia Coutinho ambwaga tena Neymar tuzo za Brazili, nyota kutoka EPL watakaoonogesha AFCON 2017. Na habari tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa zinasema ole wenu Klopp achimba mkwara ndani ya Liverpool. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mourinho achanganyikiwa kusikia Bale anaondoka, lakini pia Spurs yaitandika Watford bila huruma. Pep Guardiola umemsikia huyu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Mkude itikisa Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia huyu Tambwe hafai mkata umeme mtamkoma, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Simba afanya kweli Zanzibar, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema kitabu cha Samatta, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Na pia Arsenal yapendeza, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema funga kazi Man United kutumia euro milioni 200 kwa Neymar, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion yao Nogesha Upendo bado inaendelea kunogesha upendo na wewe. Endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali kutoka Vodacom, kwani unaweza kuwa mshindi wa shilingi 100,000 kwa siku, ambapo washindi 26 kila siku wanapatikana. Lakini pia unaweza kujishindia shilingi milioni 1 kwa washindi 50 wa wiki ambao wanapatikana kwa kila wiki. Jina langu naitwa Alice Tupa.